BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Kwa niaba ya Mkurugenzi Mkuu ZURA, naomba kutoa taarifa juu ya mabadiliko ya bei za mafuta kwa mwezi Novemba mwaka 2023 kama ifuatavyo. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA inatangaza bei za mafuta kwa mwezi Novemba mwaka 2023 ambazo zitaanza kutumika rasmi kesho tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2023. Kama ilivyo ada, huwa tunatangaza vigezo, huwa tunataja vigezo ambavyo tunavitumia katika kupanga bei za mafuta, ambapo kigezo cha kwanza ni wastani wa mwenendo wa mabadiliko ya bei za mafuta katika soko la dunia. Halikadhalika huwa tunaangalia gharama za uingizaji mafuta katika bandari ya Dar es Salaam na Tanga. Pia tunaangalia gharama za usafiri, bima na premium hadi mafuta yanafika Zanzibar. Tunaangalia pia wastani wa thamani ya shilingi ya Kitanzania kwa dola za Kimarekani. Lakini pia tunakuwa tunaangalia kodi na tozo za serikali. Pia tunaangalia kiwango cha faida kwa wauzaji wa jumla na rejareja. Baada ya kuangalia vigezo hivyo, mamlaka ndiyo huwa inapanga bei za mafuta, ambapo kwa mwezi Novemba bei zitakuwa kama ifuatavyo. Kwa petroli mwezi Oktoba bei ilikuwa ni shilingi 3001. Kwa mwezi Novemba bei itakuwa shilingi 3187, imeongezeka kwa shilingi 186 sawa na asilimia 7. Lakini kwa upande wa mafuta ya dizeli, samahani, sawa na asilimia 6. Lakini kwa upande wa mafuta ya dizeli bei ya mwezi Oktoba ilikuwa ni shilingi 3282. Bei ya mwezi Novemba itakuwa shilingi 3323, imeongezeka kwa shilingi 41 sawa na asilimia 1. Lakini kwa upande wa mafuta ya taa bei kwa mwezi Oktoba ilikuwa shilingi 2921. Bei kwa mwezi Novemba itakuwa shilingi 3300, imeongezeka kwa shilingi 379 sawa na asilimia 13. Na kwa upande wa mafuta ya ndege bei kwa mwezi Oktoba ilikuwa shilingi 2768. Bei kwa mwezi Novemba itakuwa shilingi 2976, imeongezeka kwa shilingi 208 sawa na asilimia 7. Ndugu waandishi wa habari, sababu hasa za mabadiliko ya bei hizi za mafuta kwa mwezi Novemba ni kwanza, kuongezeka kwa gharama za bei za bidhaa za mafuta katika soko la dunia, lakini pia kuongezeka kwa gharama za uingizaji mafuta kwa bidhaa zote za petroli, halikadhalika kuongezeka kwa thamani ya dola ukilinganisha na shilingi ya Tanzania. Kwa hiyo hasa sababu tatu hizi ndio zimepelekea kuongezeka kwa bei za bidhaa zote za mafuta kwa mwezi Novemba. Ndugu waandishi wa habari, mamlaka inawahimiza wananchi kununua mafuta katika vituo halali vya mafuta na kudai risiti za kielektroniki kila wanaponunua mafuta. Na tumekuwa tunasisitiza hili kwa sababu mwananchi anapopata changamoto yoyote, risiti yake ya kielektroniki inayoonyesha ameweka mafuta kwenye kituo husika ndio itakayomsaidia kuweza kupata fidia au kupata haki yake ikiwa atapata changamoto yoyote kwenye mafuta. Baada ya hayo, nawashukuru sana.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.